Neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hii ina maana gani? Moja, Bwana Yesu anahitaji wanafunzi wenye viwango, hataki chini ya hapo. Bwana asifiwe. Unganisha hili wazo na fungu jingine la kitabu cha Yohana wa kwanza, uone maandiko yanavyoshikamana pamoja kukupatia maana ya kuwa mfuasi au mwanafunzi wa Yesu. Yohana wa kwanza 2 fungu la 5. Lakini yeye alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Kule huzungumzia kwa mwanafunzi mfuasi kukaa katika neno. Hapa anazungumzia habari nyingine ya upendo wa Mungu kukamilika kwake kweli kweli. Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Kama una neno basi yuko ndani yako anaishi. Amina. Jambo la pili katika fungu hili uliona kwa uzuri kabisa mkazo wa Yesu na maana kabisa, na tunapaswa kuzingatia kwamba kuwa na neno la Mungu ni kigezo cha kuwa mwanafunzi. Neno likikaa moyoni, sifa ya msingi ya kuwa mfuasi inakwenda kukamilika. Hii ina sapoti yake kwenye kitabu cha Yakobo 1:22 anaposema, lakini iweni watendaji wa neno. Utarejea kule pointi yetu ya kwanza. Mzazi ambaye anatoka ibadani, kazi yake ya msingi ya kwanza, neno la Mungu likae moyoni. Hapa anasema iweni watendaji wa neno, si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. 23, kwa sababu mtu huyo, samahani, mtu akiwa na msikiaji wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu alijiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, maana akasahau jinsi alivyo. Haja kubwa ya kuwa na neno kama kigezo cha kufanyika na kuwa mfuasi wa Yesu. Pointi ya tatu, ni mapenzi ya Mungu kwamba wanafunzi wa Yesu wakae, waendelee katika neno. Amina. Hii ina sapoti yake kitabu cha Wakolosai 3:16. Ukisahau ujikumbushe hili fungu zuri kwa kutaja Yohana 3:16. Yanapelekana. Inapelekana na Malaki 3:16. Mada ni ile ile, kukaa katika neno. Wakolosai 3:16 nasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, halafu mkifundishana na kuonyana kwa saburi. Kwa hiyo pointi ambayo inakwenda kuungwa pia na Torati 6:6-7 ni kwamba kuna zoezi la kufundisha baada ya neno kukaa moyoni, kufundishana. Baadaye huu mkazo tauona mbele ya safari kidogo. Pointi ni kwamba wanafunzi wa Yesu wanapaswa kukaa, kuendelea na kudumu katika neno. Hii ni pamoja na kujiepusha na vitu vyote ambavyo havipatani na mapenzi ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Tamthilia kwa sampuli zake na kwa jinsi zake. Hivyo huwezi ukafaidi neno ikiwa mapenzi yako makubwa yako katika vitu hivyo. Jambo la nne katika fungu letu la msingi la Yohana 8:31, kuamini ni muhimu, lakini hakumkamilishi mwanafunzi. Amina. Ili mwanafunzi akamilike, anahitaji neno. Pointi ya tano, kifaa mojawapo muhimu cha kumkamilisha mfuasi ni neno la Mungu. Kifaa cha Mungu katika maisha yangu na maisha yako. Hii utapata sapoti yake katika Yohana 7:17 anaposema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana, ongeza fungu lingine, Petro wa kwanza 1:23 anaposema, kwa kuwa mmezaliwa mara mbili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Ni gani hiyo? Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Neno kifaa muhimu cha Mungu cha kututakasa ili tuishi na Mungu milele. Kuweka neno kando ni hujuma dhidi ya mtendaji mwenyewe. Kuipuuzia, kutoisoma, kutofuatilia mada zake ni kujifunja miguu, ni kujaribia maisha milele, ni kupoteza, ni kuharibikiwa. Tujenge mapenzi makubwa kwa neno la Mungu, ni kifaa cha kweli cha Mungu. Pointi ya sita, shauku kubwa ya Bwana Yesu kwa kila mwanafunzi wake ni kuwa mtu wa neno kwa mfano wake mwenyewe. Katika Mathayo 4 fungu la 4, katika majaribu yake hakutumia yake mwenyewe, alitumia maneno ya Mungu, maneno ya maandiko matakatifu kwa kila hoja na jaribu na changamoto. Alisemaje? Imeandikwa. Bwana asifiwe. Kifaa cha Mungu. Pointi yetu ya saba sasa, kufuatia hiyo fungu moja la Yohana 8:31. Baada ya viapo na ubatizo, washiriki waongozwe kukaa katika neno. Wamefanywa kuwa washiriki, wameamini, wamebatizwa, wamefanya viapo. Hatua nyingine sasa, wakae, wadumu, waendelee katika neno. Support ya fungu hili, dondoo hii ama point hii ni Wakolosai 1 fungu la 5. Wakolosai 1 fungu la 5 na fungu la 6. Pointi ya saba hiyo. Anasema, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizishika zamani kwa neno la kweli la Injili iliyofika kwenu, kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama ilivyokuwa kwenu pia, tangu siku mlioisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Mkazo mkubwa ni kukaa, kuendelea katika neno la Mungu katika maisha yote yaliyosalia kwa kila anayempokea Kristo katika maisha yake. Napata pointi ya 8 katika fungu letu la msingi la Yohana 8:31. Hapa ninaona mpango bora wa Yesu wa kumfanya mtu aliyehamishwa Ahamii kuwa mfuasi. Mpango bora wa Yesu kumtaka kila anayempokea kukua kutoka katika hali ya kumwamini na kuwa mfuasi wake ambaye anakaa na kuendelea katika neno safari yote iliyosalia ya maisha yake. Hii ni kitabu gani kusapoti hili wazo la 8? Ni Waebrania 5:14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Wale wanapoanza kuingia imani, kuipokea imani, wapewe chakula cha kawaida cha hali yao, baadaye wakiwa na muda mrefu kuongozwa kufikia chakula cha watu wazima. Baada ya kuliweka neno moyoni, hatua nyingine inafuata. Tunarejea sasa katika wazo la msingi la Torati 6 fungu la 6 na 7. Umetoka ibadani, umetoka katika sala, katika semina kama hii, neno limekukaa, umelipokea, unaishi nalo, linaonekana kwako. Hatua inayofuata ni fungu la 7 la Torati 6 fungu la 7. Nawe wafundishe watoto wako kwa namna gani? Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Nataka turejee kidogo tu fungu la 6. Hili fungu linatuwekea msingi muhimu sana wa kufundisha neno. Kwa mwalimu yoyote, kushindwa kuliweka neno moyoni ni kushindwa kufundisha neno. Ili mtoto na muumini aamini neno unalolifundisha, nalolifundisha, huyo mtoto anataka alione katika maisha yangu, limenitengeneza na kunifanya niwe sawa na neno, ninaliishi, ni sehemu ya maisha yangu. Mkazo huu, kabla mwalimu hajafundisha mtoto au mtu mwingine ili awe mfuasi wa Yesu, hili neno la Mungu linapaswa kuonekana katika maisha yake kwanza. Mwalimu huyu anayefundisha mtoto, mzazi anafundisha mtoto, mwalimu, mhubiri, mtoaji wa neno, anapaswa aliishi neno. Kulifanyia kazi fundisho hili kwa mwalimu hutoa ujumbe kwamba fundisho la huyu mwalimu ni halisi, ni la kweli. Huyu mwalimu anamaanisha, maana yeye limekwisha mteka nyara. Wala hamsemi hata amina. Mwanafunzi wako, mwanafunzi wangu atahitaji usadikisho kama unachomwambia ni cha kweli. Hapo atakapoona neno, fundisho unalomfundisha unaliishi. Kuishi kwa ujumbe, kuishi kwa mtumishi sawa sawa na neno, hutoa ujumbe kwamba fundisho hilo linatekelezeka. Mwanafunzi anayefundishwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu ataaminishwa na kuwa tayari kupokea neno katika moyo wake na kuliishi. Napenda kuambia kwamba mmekuwa wahubiri, wainjilisti katika effort, mikutano ya hadhara mbalimbali. Hili mtanikubalia kwamba ingawaje halisemwi sana, lakini moja ya maajabu, miujiza ambayo Bwana anaifanya kwa kanisa la Mungu ni kutuma mtumishi, mwinjilisti, Mhubiri anakwenda kuhubiri na watu maelfu au makumi wanaacha imani zao za zamani na kumpokea Kristo katika maisha yao. Wanabadilika mazima na jumla, wengine tayari kuifia imani yao. Hayo mageuzi si ya kibinadamu, ni nguvu za Mungu katika neno. Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu wa Mungu ili uone ni ngumu, ni muujiza. Aje mtu mwingine wa imani nyingine au ya mizimu aanze kukufundisha uache imani hiyo ulionayo. Ni rahisi kiasi gani? Ugumu huo huo unaohisi kwao ni zaidi. Kwa hivyo ukiona amesikia, amepokea, amekuja, anabatizwa, anaishi, ameshika ufahamu, nyuma ya yote yasionekana yuko Mungu mwenyewe katika kazi yake. Bwana asifiwe. Hii ina maana kwamba huyu mfundishaji lazima aishi kile anachofundisha. Maana hata hivyo lengo la Mungu sio kumpata mfundishaji halafu apotee ampate msikilizaji. Mungu ana malengo yote, kumpata anayefundisha na anayefundishwa pia. Kitabu cha Mathayo 23 fungu la 2. Namwona Bwana Yesu anakataza kabisa mtindo wa kufundisha pasipo kutenda. Anakataza mtindo wa kuona ujumbe mzuri ninaufundisha halafu siuishi. Yesu anaongea na mimi, Yesu anaongea na wewe. Ame baada hapa unakwenda kufundisha ili apendezwe, afurahishwe. Ishi ujumbe, si tu kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kawaida, lakini kwa sababu wewe pia unatamani uokolewe, utakaswe na hiyo kweli. Sasa wapi Yesu hukataza kufundisha pasipo kutenda? Mathayo 23 fungu la 2. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha nani? Cha Musa. Fungu la 3. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao musitende, maana wao hunena lakini nenda niende nirekebishe, ninaponena napaswa nitende. Bwana asifiwe. Katika maandiko ya Biblia, mfundishaji yoyote ili aiponye aiokoe nafsi yake, kile alichotumwa na Mungu akifanye kwanza, ili kuweka msingi kwa wengine kuamini ukweli huo na kupokea na kuishi, na mwisho wa siku wote aliyetumwa, aliyepokea ujumbe waokolewe. Wana matengenezo katika Biblia walikuwa watendaji na wafundishaji wa neno. Kitabu cha Ezra 7 fungu la 10. Ezra 7 fungu la ngapi? Fungu la 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Aha. Moyo wake aliuelekeza kuitafuta sheria, si tu kwamba aijue, hapana, kuitenda. Haleluya. Na nini? Na kuifundisha. Kuitenda na kuifundisha. Pigia mstari kama unapenda. Na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Na muona Bwana Yesu anatamka ahadi na baraka kwa yule ambaye atakayetenda na kufundisha. Anatamka ahadi njema kwangu na kwako. Baada ya hapa ukienda kutenda hii ahadi, mali yako milele. Kitabu cha Mathayo 5:19, ahadi njema iko wazi, nzuri mno ajabu. Mathayo 5:19 nasema Yesu kwamba basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Pale kuna kituo kikubwa. Vuta pumzi, maana sasa tunakwenda kuona chorus. Yaani wimbo wenyewe tumeuimba, lakini chorus inafuata pale. Sawa sawa? Chorus inasemaje? Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa wapi? Mkubwa. Si kwamba si kwenda huko, unahitaji kitu gani zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya unabii anapigia msumari hapa kwa wote ambao wamekuja hapa, ambao lengo lao baada hapa ni kufundisha haya mambo. Msumari hapa unapigwa. Sikiliza. Kitabu gani hicho? Kitabu cha Ushuhuda, kitabu cha 4, ukurasa 441. Nitamke mapema kabisa. Nasoma vitabu hivi mara kwa mara, lakini hii quotation, hii dondoo mara zote napoisoma na agizwa niombe Mungu anisamehe ili niishi sawa sawa. Na wewe pia utakaposikiliza huenda uko na hilo katika moyo wako. Sikiliza. Wakati nadharia kweli inarudiwa bila mguso wake mtakatifu kugusa moyo wa msemaji, ukweli huo hauna nguvu kwa wasikilizaji, lakini utakataliwa kama uongo na msemaji kuwajibika kwa upotevu wa roho. Mmepoa, hamjasikia? Narudi kwa maneno ya kawaida kwamba hubiri unalisema, unalihubiri na kulirudia, lakini hilo hubiri haina mguso mtakatifu katika maisha ya msemaji. Ninasema na hubiri, lakini haunigusi ukweli huo. Anasema kwa vile nadharia umesema kinadharia na wewe mwenyewe haukugusi huo ukweli, hauna nguvu kwa wasikilizaji. Lakini anasema utakataliwa. Ukikataliwa, roho hiyo iliyosikia ikakataa, ikipotea, damu zao utaulizwa, damu yao nitaulizwa. Hii ina maana kwamba kwa kuja hapa tunajiweka katika jukumu la kufa na kupona, tukatende tukaishi, ndio pona yetu. Mafungo yetu ya msingi Torati 667, hasa na kazia, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Baada ya haya masomo kutolewa, kufundishwa na ukayapokea, ukayaishi, kama umeyaishi basi ni halali, ni sawa, inafaa, inakubalika. Nenda kafundishe. Ikifika Ijumaa mosi jioni tunapoagana, mmeyakubali, mmeyaishi, una haki, una uhalali, umeruhusiwa, nenda kafundishe. Kabla ya hapo, nenda kufanya homework, kazi ya nyumbani. Naomba tutafakari fungu la 7. Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Kazi ya Injili ya kuwafanya watu kuwa wafuasi ni muhimu, ni lazima, ni sharti, ni mapenzi ya Mungu. Ianzie nyumbani, ianzie nyumbani, nyumbani kwangu, nyumbani kwako.
Fanya hivyo kama Nuhu. Nuhu alianzia nyumbani, akaweka misingi ya watoto kukubali ujumbe. Baadaye akaenda kwa ulimwengu. Katika kupata uongofu huko duniani wakamkataa, lakini nyumbani akakubaliwa. Mwisho wa siku Nuhu, mke wake, watoto wake na wake zao wakaokolewa. Naomba hata sasa ukubali, uchague kuwa Nuhu wa leo. Ishi ujumbe, uhubiri ujumbe. Mzazi anapaswa kumfundisha mtoto wake ayashike mausia ya Mungu katika maisha yake yote. Sasa mwalimu uliyoko hapa, ukiangalia hili fungu hili kwa makini kabisa, hii ni kazi kubwa. Hili fungu huniambia mambo kama manne. Jambo la kwanza, huniambia namna ya kufundisha. Napaswa nifundisheje mtoto wangu? Mbili, wakati wa kufundisha iko pale. Naiona hapa, wakati gani ufundishe na ufundisheje? Tumia fursa zote. Lakini tatu, naona kuna msisitizo mkubwa usio wa kawaida. Fundisha kwa bidii. Sawa? Kwa namna gani? Kwa bidii, halafu uketipo, utembeapo, ulalapo, uondokapo. Hiyo itakuwa ina maana gani? Huyu mwandishi, Mungu mwenye neno, ana maana. Baadaye kidogo utaona kwa nini hapa kuna mkazo huo na usio wa kawaida. Lakini jambo jingine katika fungu hili ninajifunza faida na fahari za kufundisha. Hamjasikia? Naona kitu kizuri, kizuri, kizurije, kizuri sana. Faida na fahari za kufundisha. Twende mdogo mdogo, mambo kadhaa kidogo. Namna ya kufundisha. Moja, na kazi narudia, tumia matendo na maneno katika kufundisha. Matendo yako yahubiri, maneno yako yahubiri. Bwana mmoja akikazia umuhimu wa kufundisha kwa matendo, kwa maana ya kuliweka neno moyoni, alisema ninawaagiza mwende mkafundishe. La kufanya, tumieni matendo ikibidi maneno. Tumieni matendo na maneno. Najifunza tena kwa kina zaidi mafungu haya. Namna ya kufundisha ya pili ni kufundisha na kufundisha, ni kurudia na kurudia na kukazia na kusisitiza. Hii ina maana kwamba lazima huyu mwalimu, kwa vile anaandaa mtoto kuwa raia wa mbinguni, lazima ahitaji msaada wa Mungu kwa njia pekee ya mwalimu wa kimbingu, Roho Mtakatifu. Hiyo ni kengele hiyo. Kwa hiyo dakika ngapi nadaiwa nifahamu? Za kutosha na kushukuru. Nazitumia ikimalizika sili ya mtu, natumia za kwangu. Asante sana. Kwa hiyo jambo la msingi kufundisha, tumia matendo na maneno. Jambo la pili, rudia mada unayofundisha na irudie na irudie na ikazie Nasisitiza, lengo ni kwamba ufundishe mpaka neno la Mungu liingie moyoni mwa mwanao. Elewa, Mungu alikupatia uliweke moyoni. Awamu hii anakuagiza fundisha mpaka mwanao alipokee ndani ya moyo wake. Hii, narudia tena, inahitaji neema, inahitaji mwalimu, Roho Mtakatifu akusaidie na akutumie. Usifanye kazi ya mwenyewe, ni kazi ya kimbingu. Ndio maana Yesu alisema, sitawaacha peke yenu, nitawatuma msaidizi, naye atakaa nanyi siku zote. Hivyo baada ya hapa, fahamu katika kazi hii hauko peke yako, uko na Yesu na Roho wake kukusaidia kufundisha mpaka kweli ya Mungu ingie katika moyo wa mwanao na mwana wako. Amina. Bwana sifiwe. Nataka nimalizie dakika 10 ambazo zimebakia. Kwa nini huu msisitizo? Kwa nini? Uondokapo, utokapo, uingiapo, andika kwenye ukuta, bandika kwenye mlango, bandika, weka kwenye shingo, weka na karatasi hapa, asome kila wakati. Kwa nini msisitizo? Hiki ni kitu gani? Hili neno hili lina uzito gani? Kwa nini msisitizo? Majibu yake soma nami Torati 32, 46 na 47 kupata sababu. Kitabu kile kile, mwandishi yule yule anafafanua kwa nini mkazo mkubwa namna hii katika neno. Torati 32, 46. Akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote. Si sehemu. Maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo ile ya kufundisha imerudiwa pale tena, nayo waamuruna watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. 47. Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Hili neno hili ni maisha yenu, ni urithi wenu, ni kimbilio lenu, ni ngao yenu, urithi wa watoto wenu, ngao yenu, silaha yenu, kila kitu chenu na uzima wenu. Kama kuna kitu cha kufundisha, cha kukazia, cha kuishi katika huu ulimwengu ambao unakwenda mwisho, umuhimu wa neno la Mungu katika familia, katika makanisa. Neno lisomwe, lifundishwe, lifanyiwe kazi. Ni urithi wetu, ni uzima wetu, ni silaha yetu, ni ngao yetu, ni salama yetu, ni kila kitu chetu, ni ufumbuzi wa matatizo ya taifa na mataifa. Bila neno hatupo. Kwa neno tunapata ushindi sasa, kesho na hata milele. Litende haki fungu hili, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, ni kwa faida yenu. Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi hapa duniani, kana kwamba haitoshi, milele mbinguni. Wazazi, mnafanya vema vizuri mno. Watoto wenu wapatieni tuition, wasome, waendelee, wapate masomo ya juu, wapate kazi, wapeni mashamba, wapeni nyumba, wapeni urithi, sawa sawa. Lakini itakuwa makosa, Makosa makubwa wakipata hayo bila neno. Niwakumbushe wazazi, niwakumbushe, imesemwa ikafundishwa, na hapa narudia tu kwa mara nyingine. Watoto wenu ni wageni katika nyumba zenu, ni wapangaji katika nyumba zenu. Wamekaa kwa muda, siku moja panga pangua, watakwenda kwao. Wenye watoto mpo, na wakumbusheni, hawa watoto ni wapangaji, wako kwa muda, wana kwao, hapo wataondoka. Swali, watakapoondoka wataondoka na nini? Mimi naomba hata kama hutuwapatia vya duniani, ila Mungu ni jepesi, rahisi, napatikana, wape neno. Hapa duniani mnaweza msikutane tena, lakini mtoto wako, mtoto wangu akiwa na neno, hata kama hamtakutana, utashangaa kwa neema za Bwana na pendo lake. Ukitembea katika ile barabara nzuri au kando kando bahari ya kioo, unashangaa mwanao huyo hapo ameokolewa kwa sababu ya neno aliloondoka nalo katika nyumba yao kwa mama na baba mcha Mungu. Furaha iliyoje utakapokutana na mwanao kando kando ya bahari ya kioo. Naomba wape urithi wao, na kuomba mzazi, wape urithi wao. Hawana bora kuliko hiyo, wape urithi wao. Tusimame tuombe. Pastor Mika Musa, ni kuombe uje utuombee. Wape urithi wao, na Bwana wabariki.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi sana kwa mchana wa leo, kwa namna ambavyo umezungumza nasi tena. Asante Baba kwa maneno uliyoweka katika kinywa cha mtumishi wako. Asante kwa Roho wako aliyempa hekima ya juu katika kuyafafanua. Na asante hata kwa mkazo mkubwa. Asante kwa kutuleta na asante kwa ujumbe huu. Tunaomba Baba, kama neno lako lilivyozungumza nasi, tusaidie kuliweka neno lako ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Baba kuliishi. Tusaidie Baba kulifundisha. Tena amesisitiza kwa vitendo na kwa maneno. Tunajua kuna mahala hatujafanya hivyo. Hata neno hili liliponena nasi tulikuwa tukiomba kimya kimya na kusema mahala fulani pale, mahala fulani sijafanya. Lakini tumekuja ili tuonyeshe kwamba kwa sisi wenyewe haiwezekani, lakini tukijisalimisha kwako utatuwezesha. Ombi langu ni kwamba maneno haya kwa kujisalimisha kwetu kwako, kwa uwezo wa Roho wako, yakawe halisi katika maisha yetu. Mbariki mtumishi wako anapoendelea kukutumikia. Wabariki watoto wetu na familia zetu. Bariki mikutano yetu inapoendelea, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.